Kuna muda unaweza ukachanganya chakula wewe mwenyewe, lakini gharama ambazo utakuwa umezitumia kwa ajili ya kuchanganya chakula wewe mwenyewe zinaweza zikawa ni kubwa kuliko vile ambavyo ungenunua chakula special kutoka dukani. Sasa hii point inatakiwa kuwa ya muhimu sana na nisikilize hii video mpaka mwishoni kwa umakini tena. Unahitaji kujua sehemu ambazo unaweza ukapata vitu vya kuchanganyia chakula na vikawa na ubora mzuri kwa gharama ndogo kabisa. Kuna baadhi ya maeneo ni umizi, yanaweza yakakuumiza yakakuletea gharama kubwa sana pale ambapo unakuwa unachanganya chakula chako mwenyewe, kwa sababu lengo kubwa ambalo tunaangazia pale ambapo unakuwa unachanganya chakula ni kupunguza gharama, sio kitu kingine, kwa sababu tunajua kabisa vyakula vya ambavyo ni special vya dukani vingi ambavyo vinatengenezwa na makampuni huwa vinakuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ndio maana hata bei zake kidogo zinakuwa zimechangamka. Sasa sisi kuepukana na hilo tunaamua tuchanganye chakula. Sasa ikifika kipindi ambacho unachanganya chakula, gharama za kuchanganyia chakula ni kubwa kuliko gharama ambazo ungenunua chakula cha dukani, inakuwa ni hatari sana. Kwenye hii video nitakwambia ni maeneo gani unaweza ukapata matilio ya kuchanganyia chakula kwa bei nafuu kabisa. Kwanza nenda sokoni, sehemu ambazo wanauza dagaa kwa wingi. Kuna masoko ambayo wanauza dagaa kwa wingi sana. Sasa wale ambao wanauza huwa wanajumua dagaa, kwa mfano dagaa nyama au watu wanaita uduvi. Huwa wanajumua, pale wanapojumua hawawezi wakawauzia wateja wao na zile chenga, huwa wanazitoa chenga. Zile chenga huwa wanaona ni kama vile za kuzitupa tu. Kwa hiyo wanaziuza kwa bei rahisi sana. Sisi haya maeneo ya kwetu unapata debe moja kati ya shilingi 8,000. Ukiona shilingi 8,000 ujue hiyo bei imeenda juu sana. Unapata debe moja ya pumba ya dagaa ambayo kwangu mimi ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo maeneo kama hayo unaweza ukapata pumba za dagaa. Pili, nenda kwenye mashine. Mashineni utapata nini? Mashineni utapata pumba. Nenda kwenye mashine ambayo ina uwezo wa kuzalisha pumba nyingi. Usije ukaenda kwa watu ambao wananunua mashineni pumba, japo kuna sehemu nyingine nakiri kwamba zina uhaba wa pumba, lakini ukienda kwa mtu ambaye ananunua pumba alafu anaziuza, manake pale kuna faida fulani anatengeneza. Kwa hiyo kwako inakuwa haikufai. Kwa hiyo nenda wewe mwenyewe moja kwa moja mashineni, itakupunguzia gharama. Ukienda mashineni ukapata zile pumba, itakupunguzia gharama kwa kiasi kikubwa sana. Tukija kwenye upande wa mahindi, upande wa mahindi unaweza ukalima au unaweza ukayanunua. Sasa namna ambavyo unaweza ukanunua mahindi ni kipindi pekee ambacho unaweza ukanunua mahindi ni kipindi ambacho watu wanavuna. Hata kama ufugaji wako ni kidogo, basi jitahidi kipindi ambacho watu wanavuna. Mara nyingi sana gharama za mahindi huwa zinakuwa chini, huwa zinakuwa chini sana ukilinganisha na kile kipindi ambacho kinakuwa sio kipindi cha mavuno, sababu gharama za mazao kama mahindi huwa zinapanda kila baada ya mwezi, zinapanda zinapanda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba labda kipindi ambacho hawa jamaa walikuwa wanavuna mahindi yalikuwa chini sana, na kipindi ambacho hawavuni unakuta kwamba mahindi yameongezeka mara mbili hata hadi mara tatu. Kwa hiyo ile inakuletea gharama zinakuwa ni kubwa sana, na unaweza ukajikuta muda mwingine unatengeneza chakula cha kuchanganya bei yake ipo juu kuliko chakula kama ungenunua cha dukani. Na kitu kingine, sehemu nyingine pekee ambayo unaweza ukapata haya material ni madukani. Kwa mfano kama hizi vitamini, unga wa mifupa, DCP, broiler premix, hizi zinapatikana dukani. Nenda kwenye maduka ambayo yale maduka ya jumla yale basi huwa yanauza vitu kwa bei nafuu sana. Kuna maduka ambayo wanauza bei zaidi hata mara mbili zaidi ya zile bei ambazo tunajua kwamba vitu vinauzwa. Kwa hiyo sasa epukana na yale maduka, nenda kwenye maduka ambayo ni makubwa. Na faida ya maduka makubwa unapata vitu ambavyo havija expire. Sijui kwa nini kwenye kuku, maduka ya kuku hichi kitu huwa nakiona sana. Unakuta mtu anakuuzia dawa zime expire, dawa zinakaa muda mrefu bila wateja. Hasa maeneo ya huku mjini najua kuna wafugaji wengi, kwa hiyo kitu kama hicho kinaweza kikawa hakipo kwenye gharama za hivyo vitu zinakuwa zipo chini. Kwa maeneo muhimu, point yangu kubwa muhimu ni kwamba usiende kwa mfanyabiashara akuuzie chakula cha kuchanganywa. Lazima atakuuzia kwa gharama kubwa sana, utaingia kwenye gharama kubwa. Usiende kwa mfanyabiashara ukaenda kuomba, ukaenda akuuzie kitu kama vile labda kuna watu huwa wanatumia concentrate. Concentrate kwangu mimi binafsi ninaona ni gharama sana. Alafu vitu vilivyochanganywa kwenye concentrate ni vitu vya kawaida sana. Mtu amechukua pumba ya dagaa, amechukua DCP broiler premix, amechukua amechanganya, amepeki vizuri kwenye mfuko. Binafsi mimi vitu ambavyo nanunua vimepekiwa kwenye mfuko na nina uwezo wa kutengeneza, huwa watu kwenye kuku wanatengeneza faida kubwa sana. Yaani mtu anaweza akakuuzia kitu kama concentrate akatengeneza faida hadi mara mbili ya. Kwa hiyo kama yeye ametengeneza faida hadi mara mbili ya, maana wewe unayenunua ni muhanga, unaenda kuwapa kuku. Mwisho wa siku unakuta umenunua concentrate 40,000 mfuko, unaenda kuongeza na pumba, inakuja kuwa gharama kubwa, ni kama vile tu ungenunua chakula kilichokamilika. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unatafuta vitu hivyo mwenyewe. Kama ni mfugaji mdogo ambaye unaweza ukapata vitu hivyo, mashudu yanapatikana kwenye mashine zile ambazo zinachuja mafuta. Kama hivyo unaona hiyo mashine hapo ina mashudu mengi. Hii mashine inachuja mafuta. Unaenda kule unapata mashudu. Jitahidi hivyo kuzitafuta. Hata kama upo maeneo ya mjini, basi siku moja moja uwe unafanya research. Kuna watu hata research hawafanyi, wenyewe wanajuaga tu labda kuna mtu ameweka mtaani pale flame anauza hizi malighafi hizi, basi wanakuwa wananunua kule moja kwa moja. Kwa sababu hii video tunazungumzia namna ambavyo unahitaji kupunguza budget kwenye kupata malighafi, basi ni muhimu sana ukaenda hayo maeneo ili uweze kupata vitu ambavyo vitakusaidia katika mchanganyo wako. Ni sehemu pekee hizo ambazo unaweza ukapata kwa bei ndogo. Ukienda kwa wafanyabiashara basi watafanya biashara na wewe. Sizungumzii kwamba ninakukataza usiende kwa wafanyabiashara, inategemeana pia na mazingira. Kuna mazingira mengine ni mfanyabiashara ndio ni nuru pekee ambayo wanaweza kukusaidia kukusafirishia vitu kama hivyo hapo kutoka mikoani kwa bei nafuu, kwa sababu kuna mahala ambapo ukitaka kusafirisha baadhi ya vitu basi utahitaji uvitoe mbali. Sasa gharama za usafiri zinaweza zikawa ni kubwa, kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unataka ulazimishe kuvitoa vitu mbali kwa sababu kule vinauzwa kwa bei ndogo, lakini ukaja kuumia kwenye nauli. Asanteni kwa kutazama hii video.